Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo nimekuletea mvuto wa biashara. Vuta wateja katika biashara yako. Ikiwa umefungua biashara yako, biashara hiyo wateja hawaji, wateja hawaingii katika sehemu yako ya biashara. Naam, tumia njia hii ama pita njia hii, ungana nami ili kuweza kuharibu ikiwa ni uchawi umefanyika katika sehemu hizo ama katika biashara hiyo ndani kumekaliwa na vinyamkera, mazongo, uchawi, mashetani na vitu kadha wa kadha. Basi fanya utaratibu huu kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Njia hii itakusaidia kuvunja vunja vifungo vya aina zote ambazo zitakuwa katika biashara yako. Naam, hii ni Ayatul Kursi kama namna ambavyo unaweza kuona. Hizi ni aya zenye maajabu makubwa mno. Hizi ni aya zenye kuweza kufanya mambo makubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Naam. Utaandaa maji safi, maji ambayo kwamba ni safi, kama ni ndoo moja ama lita 10 ama sufuria na chochote kile ambacho wewe umekiandalia, ili mradi sehemu hiyo iwe ni tohara na chombo hicho kiwe ni chombo toharati. Naam, kisha nenda kanunue miski ya mafuta, miski nyeupe ya mafuta. Naam, ukishaipata miski nyeupe ya mafuta, changanya katika ndoo hiyo ya maji. Mwongozo upo hivi. Utasoma Alhamdu moja, kisha utasoma Ayatul Kursi mara 111. Utasoma Ayatul Kursi mara 111. Naam, utaisoma Ayatul Kursi mara 111 katika maji hayo, ama utayasomea maji hayo Ayatul Kursi mara 111. Kwa hiyo utakaa kitako, utakaa chini, utageukia kibla, kisha utaweka chombo chako kile chenye maji mbele yako. Naam, ikiwa una shilingi 1000 au 2000 au 10,000 inapendeza kama utaiweka katika maji hayo ama utaiweka chini ya maji hayo. Ndoo yako ya maji ni hii, ile 10,000 utaiweka chini maeneo haya. Kama ni 1000, 10,000, 5,000, 2000, pesa yoyote ile au shilingi 500 utaiweka pale kwenye ndoo ya maji ni hii na utaiweka hapa. Kama ni pesa ya sarafu utaitumbukiza katika maji, basi inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala mambo yako na biashara yako itaweza kufunguka kabisa. Utakaa kitako, utasoma mara 111 Ayatul Kursi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardh, mpaka mwisho wa aya hizo utazisoma kwa kuzirudia rudia. Wakati huo unaendelea na kitendo cha kupuliza yale maji. Unamwomba, e Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninakuomba ikiwa katika biashara yangu kuna sihiri, kuna uchawi, kuna mazongo, kuna shari za aina mbalimbali zinazotokana na wanadamu, shari hizi zikavunjike kwa siri na ukubwa wa Ayatul Kursi. Ninakuomba e Mwenyezi Mungu uniondoshee shida, uniondoshee maradhi ama maradhi yaliyopo katika biashara yako ama maradhi yaliyopo katika mwili. Basi maji hayo utayatumia katika mambo kadha wa kadha. Na pia maji hayo huondosha nuksi ikiwa utayaoga katika mwili. Maji hayo hufungua milango ya riziki kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala ikiwa utayatumia kwa kuyakoga, kukogea sehemu safi. Kwa hiyo utasoma Ayatul Kursi mara 111, kisha maji hayo utatumia kudekia katika biashara yako. Angalizo, biashara hiyo iwe ni biashara yenye vitu ambavyo si miongoni mwa vitu ambavyo tumesema havifai. Mfano, biashara yako wewe unauza labda pombe, unauza baa. Hapana, biashara hiyo haifai. Ama dawa hii haiwezi kufanya kazi sehemu kama hizo, na ni haramu, ni haramu, ni haramu kabisa. Kwa Kwa hiyo dawa hii itatumika katika sehemu nzuri. Na biashara zako ambazo hazihusiani na masuala ya pombe, sio biashara ambazo zinahusiana na masuala labda masuala ya watu kujiuza na nini, sio biashara za aina hiyo, hapana. Biashara za kawaida ambazo watu wanazifanya. Una biashara yako ya duka, we mziba pancha, we muuza nini, muuza nini, muuza nini, biashara ambazo Mwenyezi Mungu hajazikataza. Biashara hizo ukitumia dawa hii kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, wateja wataingia kwako makundi kwa makundi. Lakini dawa hii utakuwa unatumia kudeki, si kwa siku moja, utakuwa ni dawa yako ya kudekia. Yani haya yatakuwa ni maji yako maalumu kwa ajili ya kudekia. Unakaa siku mbili unadeki, unaweza ukakaa siku mbili tatu kisha unadeki. Ukikaa wiki mbili wiki tatu kisha unadeki. Ukikaa mara moja mara mbili unadeki. Hii ni dawa endelevu, unakuwa unaendelea nayo kadri unavyozidi kufanya biashara yako. Si leo kesho tayari umeshaacha ukaona biashara haijaenda sawa. Hapana, haya ni maji ambayo yatakuwa ni maji yenye baraka ndani yake. Kwa hiyo utakuwa unatumia kudekia ama kukoga wewe mwenyewe. Na wewe pia unayekoga maji haya, angalizo, maji haya hayakogewi chooni. Maji haya utakoga sehemu safi, utakoga hata katika beseni, kisha utayamwaga maji hayo katika sehemu ambayo kwamba ni sehemu safi. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala utaweza kuona maajabu makubwa katika Ayatul Kursi mara 111. Wateja wataingia, wateja wataingia, wateja wataingia katika biashara yako. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Nikuombe tu mpenzi mtazamaji wa video zetu, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata video zaidi zinazotoka kwetu. Kwa heri, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.